Ambavyo nilikuchagua kukupenda kwa mazuri yako uliyokuwa nayo, ndivyo hivyo hivyo nitayabeba matatizo yako. Kwa usiniogope na usinifiche. I'm your man and I'm your father.
Naumia sana manyanya, ni mimi Mati sikutegemea, naamua kujiua, bora ninywe sumu nife kuliko haya maumivu nayopitia.
Ni wakati ambao tunaona kwamba Mati amekunywa vidonge ambao vitasababisha kifo chake. Lakini watu wengi wanataka kuweza kujua kuhusiana na episode ya 60 ambayo mpango wetu ni kuweza kuimaliza iweze kuishia hapo, season 1 iweze kuishia hapo. Je, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unaipenda na hautamani iweze kuishia episode ya 60, naomba uweze kufunguka hisia zako kwenye comment hapo chini na uhakikishe unabonyeza neno subscribe. Ukibonyeza neno subscribe ukalike video hii, pia ukatoa comment uweze kutujuza, je, unatamani episode 2 ziendelee kutoka kila siku, tusiishie ya episode final ya 60? Je, unataka nini? Unachotaka wewe kuhusiana na season hii, tuishie episode ya 60 au tuweze kuendelea episode zinazofuata 61, 62? Nasikiliza maoni hapo chini, alafu kisha kupitia maoni hayo yatatufanya sisi tuweze kujua kipi kinachoendelea, watu wetu wanahitaji nini kuhusiana na episode zinazojazo. Je, wanahitaji tuweze kuishia episode ya 60 tuendelee season 2 au wanahitaji tuweze kupata episode ya 61, 62, 63 hadi na kuendelea? Tuache kwanza mpango wa kuleta season 2, tuendelee kwanza na season hii 1. Je, maoni yako ni yapi? Ni wakati ambao unapata kuona tayari kwamba Mati amekunywa dawa ambazo zitasababisha kifo chake. Lakini je, unatamani kuona akiwa Mati amefariki? Je, unataka kuona Mati akiwa aweze kusaidiwa asiweze kumeza zile dawa au aweze kupelekwa hospitali na aweze kupona alafu kisha iweze kuendelea? Nijuze kitu gani ambacho wewe unatamani uweze kukiona. Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Ila kwenye comment pia wakati unanijuza, wakati unaandika comment yako hapo, hakikisha ni kwamba umebonyeza neno subscribe. Kubonyeza kwako subscribe kutasababisha sisi tuweze kujua takwimu na kila kitu kinachoendelea. Na pia najua kuna watu wanatamani episode hizi tuweze kuongeza muda, ziweze kuwa walau hata dakika 40, dakika 30, kwa sababu unakuta watu wanakaa tu muda kidogo imeisha. Kwa hivyo maoni yako pia yatadetermine ni kitu gani ambacho tunakihitaji. Na pia kama una maoni yote kuhusiana na kipi ambacho kinaendelea, je, unaona ni ubunifu huu wa movie hii unaonaje wewe kwa upande wako? Je, unatamani iweje hasa katika upande wa production au kitu chochote ambacho unahitaji kujua au kutufahamisha kwa upande wa wewe? Kama inakuumiza sana hii movie na kufundisha vitu vingi, tuombe uweze kutujuza kile ambacho unajifunza kupitia katika movie hii kusudi sisi tuweze kuongeza ubunifu zaidi katika kupitia movie hii. Basi niseme sina la ziada. Wakati huo ni kuache na mlio wa biti, wakati na kuandaa tuweze kutazama hatua ya 60 ambayo inafuata. Katika hatua ya 60 kuna vitu vingi sana ambavyo tutajifunza, tumekuandalia. Hakikisha tu unakuwa na sisi, bonyeza neno subscribe alafu kisha usiondoke hapo ulipo. Bonyeza neno subscribe alafu kisha usiondoke hapo ulipo, kuna vitu vingi sana vya kuweza kujifunza. Asante. Ni wakati ambao Mati amekunywa vidonge ambavyo ni sumu na hatari kwa afya yake, ambavyo vitasababisha aweze kupoteza maisha. Kumbuka jambo hili linaumiza sana. Kama mtu ambaye imekutokea au imewahi kutokea, lazima uweze kuumia, kwa sababu unakuwa umejiandaa na matarajio yako ni kuweza kupata ndoa, lakini mwisho wa siku unakutana na vitu kama hivyo ambavyo vinaumiza sana. Mwisho wa siku unaamua kufanya maamuzi magumu ya kujiua. Je, kwa upande wako unaona ni kwamba maamuzi ya Mati ni sahihi au sio sahihi kwa kufanya kitendo hicho cha kujiua? Kama wewe ungekuwepo pale, ungeweza kumshauri aache kujiua au ingekuwaje kama ungepata nafasi ya kuweza kumwambia ili kusudi afanye nini, ili kusudi hali anayopitia Iweze kuisha, kwa sababu hali anayopitia ni mbaya sana na inaumiza. Basi nijuze kwenye comment hapo chini, je, wewe unaonaje ile hali ambayo anaipitia na maamuzi aliyofanya ya kuweza kujiua? Nijuze kwenye comment, halafu nikukaribishe tuweze kutazama episode ya 60, episode ya 60, nikukaribishe tuweze kutazama episode ya 60. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, nikualike kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, halafu kisha tutatoa video mbalimbali ambazo huwa kwa sasa hivi tumejipanga tunataka tuweze kumaliza msimu wa kwanza. Msimu wa kwanza tutakapomaliza tutakuja na msimu wa pili ambao utakuwa una wasanii wengi sana, wengi sana, ambao msimu ujao ni msimu ambao tunatarajia kwamba tutaleta watu wengi sana na watu watarejea sana, kama vile kina Kicheche atakuwepo katika msimu ujao. Kwa hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo utakuwa unapata updates sehemu mbalimbali, na hapa ndio sehemu sahihi. Kikubwa hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili kusudi uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa muda na pindi zitakapotokea. Na kama unahitaji kuweza kupata episode ya 60 tuweze kuitoa mapema, maana kuna vitu ambavyo vinatokea tunajikuta tunatoa episode baada ya siku mbili, baada ya siku tatu, kuna vitu haviko sawa, kwa sababu tunamalizia tayari msimu huu ili kusudi tukishaanza msimu mpya kila kitu kiweze kuwa poa kabisa tu tunaweka kila siku. Sasa kikubwa hakikisha unaonyesha support yako hapo katika channel hii. Hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa wakati unatazama video hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Kisha tuweze kujadili kuhusiana na yale yaliyopita, alafu nikukaribishe wakati tunajiandaa kuweza kutazama episode ya 60 ambayo itakuwepo katika mwishoni mwa video hii. Tutaiposti mara baada ya video hii kuweza kuisha, tutaiposti. Kikubwa hakikisha tu unakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote ambazo zinaendelea. Kikubwa bonyeza neno subscribe katika channel hii hapa ili kusudi uweze kupata update. Hasa ni wakati ambao tumepata kuona kwamba tayari sherehe imeahirishwa, Mati tayari amekunywa dawa na kinachofuata sasa ni dawa atakunywa, na watu wanataka kujua, je, atafariki? Je, itakuwaje? Itakuwa ni mwisho au haitakuwa mwisho? Je, final ni sehemu ya 60? Watu wanataka kuweza kujua ukweli na uhalisia kuhusiana na hicho kitu. Nitakujuza mwishoni mwa video hii kama tunaishia episode ya 60 au hatuishii episode ya 60. Kikubwa tu nikujuze kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kupata updates nyingi na matukio mbalimbali ambao tutakuwa tunakujuza hapa kile kinachoendelea kuhusiana na episode ya 60 ambayo inafuata mara tu baada ya video hii kuweza kuisha. Nitakupatia, tutaposti episode ya 60 katika chaneli ya Asma Film. Lakini hakikisha tu support ya ambayo vitu ambavyo vitasababisha tuweze kuposti itatokana na support kutoka kwenye video hii hapa. Kwa hivyo watakao subscribe sana ndio ambao kama ukisubscribe pia kama ukitoa comment hapo chini kutujuza unaonaje kuhusiana na episode katika episode inafuata tufanyeje au iweje itakuwaje, basi utakuwa ni miongoni mwa watu ambao utatushawishi tuweze kutoa hiyo episode ya 60 ambayo itatoka hivi karibuni. Basi naomba nikuache kidogo uweze kuniambia kwenye maoni hapo chini, je, wewe unaonaje kuhusiana na filamu hii ambayo tayari hali zote ni mbili katika upande mbalimbali, kwa upande wa Mati kule anakwenda kujiua, lakini kwa upande wa Manyanya tayari alikuwa anamwambia mke wake baadhi ya vitu aweze kuviacha kabisa. Basi niseme nikuache kidogo uweze kusikia mlio wa biti, halafu nitarejea.